Kuna rafiki yangu mmoja aliota ndoto, alikuwa amelala alafu akaota amekufa, alafu ghafla akaona amepelekwa jehanamu. Alafu alivyofika mbele akamwona mchungaji wake pale, akamuuliza mchungaji, na wewe uko hapo? Akamwambia nyamaza, askofu yuko mbele kule. Yule jamaa alipoinuka, sema amina. Siku hizi akienda kanisani, angalia askofu anasema nini, yeye anaamua kushika amri 10 na kuziangalia. Kama la kwake likibuma litabuma huko huko. Mungu anazungumza katika neno lake. Wewe kama hautaishi vema utashindwa kwenye maisha. Mtu asikwambie eti nikifika mbinguni nitakuwa njia nyembamba. Njia nyembamba iko hapa hapa. Yaani mtu akidondoa ngoma imeisha. Imeisha. Ni maombi ya unadua, kila mmoja ajihoji maisha yake anayoishi yeye na watoto wake na nani anaishije na. Kama umemuuzi mama sana, unagombana gombana naye, sio unaitwa evangelist, tupatane tupatane, utoe na zawadi, sema amina. Kwa sababu Biblia inasema mama ni kiumbe nini? Kidhaifu. Unafahamu uzuri mmoja ni kwamba sisi wa baba tukikosea, mama ukimweka kikao tu anasamehe, lakini mwanamume anagubu, asamehe. Unabaki kulaumu tu, huyu mama nimeshamwomba msamaha, hataki msamaha, hata juzi juzi anakumbusha mambo yale ya juzi. Yale mambo ya juzi yamekumbusha kwa sababu kumpa tiketi kwenda South Africa. Wewe unadhani kama umekosea alafu ukamwambia mama nisamehe, chukua gari, sitarudia tena kosa, si anafuta yote? Sasa wewe unataka usamehewe, wewe mwenyewe uko hoi, hela huna, huna mbele, vujo tu, alafu unalishwa lishwa tu ovyo. Mungu akapata kutusaidia. Ninaomba nyumba zetu zikaishi kwa amani.
Amen.
Naomba tuishi kwa uaminifu na neema ya Bwana iweze kusimama.
Amen.
Amani iwe kwenu.
Amen.
Amani iwe kwenu.
Amen.
Tuishi kwenye utauwa, tumwangalie Mungu, tukashike amri 10, tukajiepushe na maovu. Mungu akawabariki nyote.